Hapa ni katika kijiji cha Chonga kilichopo katika wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa, na huyu ni mama mzazi wa mtoto huyu mchanga ambaye amezaliwa akiwa na maumbile ya kustaajabisha.
Na vichwa viwili. Vichwa hivyo viwili vikawa kama vimekaa maji sana, vimejaa maji.
Uwezekano wa mtoto huyu mchanga kupatiwa matibabu ni hadi huko jijini Mbeya katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya.
Sasa huko Mbeya sisi tulisema hatuna kitu chochote, mimi hapa baba sina.
Mbali na uwezo mdogo alionao kumsaidia kunusuru uhai wa mwanaye, kilio zaidi alichonacho ni kile cha mumewe kukimbia majukumu ya familia hii na kutokomea kusikojulikana. Na hii ilitokea mara tu baada ya mkewe kujifungua kichanga hiki chenye maumbile ya ajabu.
Nawaza nitamleaje huyu mtoto, kwa sababu ndugu zangu wote wamenitenga. Mume wangu ameshanikimbia, sijui wala aliko.
Pamoja na kadhia alionayo ya kujifungua mtoto mwenye maumbile haya, mwanamama huyu asiyejimudu kiuchumi haachi kuelekeza shukrani zake kwa Mwenyezi Mungu kumjalia kumpata mtoto huyo.
Kuna watu wengi wanakesha mchana hadi usiku hadi asubuhi, wanamuomba Mungu awapati watoto. Ila mimi nilimshukuru Mungu kwa sababu alinipa huyo mtoto, nilimshukuru sana.
Majirani na baadhi ya watu walio karibu na mzazi huyu nao hawana uwezo wa kipato cha kumsaidia, na zaidi wanapaza kilio chao kisikike kwa Wasamaria wema na serikali ili mtoto huyu aweze kusafirishwa hadi hospitali ya rufaa ya kanda jijini Mbeya kunusuru maisha yake.
Kwa kweli tulishangaa kwa sababu hatujawahi ona tukio kama hili. Tumeshindwa namna ya kumsaidia huyu mtoto.
Wakasema mtoto huyu ni wa kupeleka rufaa Mbeya au Muhimbili. Nikasema ni kweli, toa ambulensi 400,000 tubebe huyo mtoto.
Sisi wanandugu hata tukisema tujichange kwa wakati huu tuna hali ngumu.
Kweli tunaangalia tu, lakini hata tukitoa hata kiasi fulani tunaona hakitatosha kumhudumia huyu mtoto. Lakini tunaomba tu serikali, kama serikali ingetusaidia au Watanzania watusaidie ili tuweze kumwokoa huyu mtoto.
Na wananchi wengine wanisaidie ili tuokoe familia hii.
Maelezo haya ya kitaalamu kutoka kwa daktari bingwa wa watoto mkoani Rukwa yanatoa faraja na matumaini kwa familia hii, ingawa suluhu ya tatizo la kichanga hiki ni kupatiwa tiba ili kunusuru maisha yake.
Kwa kitaalamu kuna abnormality kwenye kichwa chake ambayo inafanya kuna muonekano kama ana kichwa kimegawanyika, lakini kichwa ni kimoja. Sema tu inaonekana kuna yani hakipo kawaida hicho kichwa chake na hakijatengenezeka vizuri, yani kwa sababu katika kawaida kichwa kinakuwa kinatengenezwa na mfupa fulani ambao ndani yake kunakuwa kuna ubongo. Sasa kwa huyo mtoto inaonekana kuna kama mauvimbe makubwa yako juu ya kichwa, lakini ukijaribu kufanya uchunguzi, kumchunguza kwa kina kwenye kichwa chake, huwezi kuona kama kuna mfupa pale chini, na yani hakuna kama kuna ubongo vizuri ambao unaweza ukasema hiki kichwa ni cha kawaida, maana kichwa kinatakiwa kiwe kina ubongo ndani. Sasa ile inaonekana kama kuna kitu fulani kilaini kwa ndani, lakini pia juu hakuna mfupa, ambacho sio kitu cha kawaida, ni kitu cha tofauti.
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.